Ako na diploma, ingine degree, kazi hakuna. Na ndio sababu hiyo nimesema for the first time we are going to have a plan on how to create jobs for the young people of our nation. Program number 1 ni ile program ya housing. Ninamaliza kandarasi ingine ya nyumba 5,000, 6,000 to be specific, ya Bungoma hapa. Na hiyo nyumba 6,000 nahitaji vijana 10,000 wa kufanya kazi pale. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi. Kazi ya plumbers ni kazi, ya carpenters ni ya kazi, ya masons ni kazi, ya engineers ni kazi, ya architects ni kazi, hata ya mkono ni kazi. Si tulisema kazi ni kazi jameni? So mko tayari? Tayari nilikuja kuanzisha nyumba 500, saa hii inaendelea kujengwa. 6,000 inafuata, alafu ingine 5,000 inafuata, mpaka mniambie nisimamishe, kwa sababu mimi nataka tupange ajira ya hawa vijana wote. Ya pili, tumekubaliana pia na hawa waheshimiwa akiwemo mjumbe wenu kwamba tunabadilisha sheria ya CDF. Nisha sign tayari kubadilishwa kwa sheria ya CDF. Sasa huyu mjumbe wenu atatumia pesa ya CDF sio kujenga mashule peke yake. Kila ward atajenga ICT hub, mahali ambapo nyinyi vijana, na munisikize vizuri, nyinyi mtaenda kusoma kompyuta. Huyu akijenga ICT hub, mimi naweka internet, mimi naleta kompyuta, mimi naleta waalimu. Wewe unafundishwa mwezi moja, unaanza kufanya kazi kwa internet, digital job, unaweka dollars kwa mfuko, tunasonga mbele. Sasa wewe Majimbo, wewe sasa 4 months peke yake ICT hub ya hapa Kabuchai iwe imekuwa tayari. Mimi naleta kompyuta, mimi naweka internet, mimi naweka walimu, hawa wangwana wanaenda kusoma, wanafinya kompyuta, wanaweka pesa kwa mfuko. Ama mnatakaje nyinyi watu wa hapa Chwele? Si ndio? So wale watafanya kazi kwa housing watasukuma housing. Wale watafanya ile export of labor ya kwenda ng'ambo, hiyo ni mzuri. Wale watafanya digital jobs hapa, hiyo ni sawa. Ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Wakenya wengi wanapata mapato, ndio tuweze kufukuza umaskini na tuongeze mapato ya Wakenya, tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Bungoma tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba niliwaambia mambo ya matibabu. Kwanza, hatua ya kwanza tumefanya ni kuweka mpango wa community health promoters, wale wanaitwa CHPs. Hapa Bungoma tuko na CHPs 3,500 tumepanga na huyu Lusaka. Ni kweli ama si kweli? Mumewaoneko? Hawa CHPs wako ama hawako? Si wako? Sasa tumewapatia vifaa. Hatua yetu ya pili, tunataka kila mmoja wenu ujisajili katika program yetu mpya ya Universal Health Coverage, kwa sababu niliwaambia tukienda hapa mbele na tunaanzisha hiyo kusajili. Niko na mama shupavu sana anaitwa Susan Nakhumicha, yeye ndio waziri wetu wa mambo ya afya. Yeye sasa ndiye atasimamia, na tunaanza registration kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kila mmoja wenu uende ujisajili, mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi niko na watoto wangu ndio hawa, ili ukienda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Mnanielewa? Na vile vile kila mmoja wetu awe na bima ya afya. Ile NHIF mmekuwa mkilipa 500, tukisha sajili nyinyi tunapunguza, inakuja shilingi 300. Na ule ambaye huna uwezo ya kulipa hiyo 300 tutakulipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tumesema yale magonjwa ambayo ni sugu, ile kansa, sijui hypertension, sijui diabetes, ambayo watu wanaenda hospitali, bili inakuja milioni 1, milioni 2, unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza mali. Hata hiyo magonjwa katika program hii mnaenda kujisajili, hiyo pia hamutalipa, italipwa na serikali ya Kenya.
Mimi nimesema sitaki tena mwananchi auze shamba yake ama mifugo yake ama mali yake kwa sababu ya kulipa bili ya hospitali. Tuko tayari tuendelee namna hiyo ama mnasema tupange namna gani? Mko na mpango ingine mnieleze. Hiyo ni sawa? Tupangane namna hiyo? Tupangane namna hiyo? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kusimama hapa kwenu. Sawa sawa? Na nyinyi mung'ang'ane kabisa. Mimi nimeng'ang'ana, naskumana na wanaume mbaya sana. Hata hii sukari yenu hapa ya miwa, Nzoia. Hiyo Nzoia mnipatie tu nafasi kidogo, nitanyorosha Nzoia, mtashangaa. Hii Nzoia nitanyorosha. Na nimesema hivi, mambo matatu pale Nzoia. Number 1, mkulima alipwe. Number 2, mfanyikazi alipwe. Number 3, mwisho wa mwaka mkulima alipwe pia bonus. Vile ya chai wanalipwa bonus, hata wa miwa alipwe bonus. Ama mnasemaje? Kwani miwa iko na kisirani gani isilipwe bonus? Si ilipwe bonus? Si ilipwe bonus? Vile vile nimewaambia muanze kujipanga na kahawa. Anzeni kuweka kahawa vizuri. Nimeanza kunyorosha watu ya kahawa kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba, kwa sababu kahawa inaweza kutupatia pesa nyingi ya kigeni. So nimekubaliana waziri wa mambo ya cooperatives na anashirikiana na huyu senator wenu, tunyoroshe mambo ya kahawa hapa. Kwanza nyinyi kwanza mko na makosa kubwa. Mnachagua mtu ambaye hana mbele wala nyuma, anakuwa chairman ya cooperative. Alafu anatusumbua. Nyinyi kwanza muende mnyoroshe hiyo watu. Kama mtu ni kumbavu atoke. Muweke watu ambao wanaweza kusimamia kahawa yenu vizuri. Ama namna gani? Si nilisikia ati wengine walienda kutoa pesa sijui kwa benki, wakaenda wakadanganyana hapo, pesa ikaibiwa. Na ni ukora tu wamefanya. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Chwele. Tutasaidiana. Mimi nitanyorosha kutoka juu, nyinyi mnyoroshe kutoka chini. Tukutane katikati. Ndio biashara isonge. Ama mnasemaje? Tutaenda pamoja namna hiyo? So kwa sababu bado niko na kazi, nataka kwenda kuanzisha barabara, sitaki nichelewe. Nataka niende nianzishe passport, ama hamtaki passport? Niende nipange mambo ya passport, alafu tukutane kesho. Na mkuje mapema. Mtafika saa ngapi? Ati saa 4? Saa 4 mtachelewa. Eh? Ati? Ati mnataka? Ati transport? Yaani sasa hata na nyinyi. Yaani mnataka mimi nitoe sherehe huko Nyayo Stadium, nibebane nayo mpaka Kanduyi? Ah, bana, bana. Wewe Majimbo, panga hii watu yako wakuje huko. Wacha wasinisumbue. Ama ni aje? Nyinyi mfike kwa mapema, wacheni maneno yenu. So otherwise mimi nimesema asante sana watu wa Chwele, mimi nawapenda sana. Wakati niliambiwa tunasimama Chwele, nilifurahi sana, nikasema hiyo ni watu, hii watu ya Chwele ni watu ya maana sana. Watu walisimama na mimi, watu wa kusoma barua kama bado iko ndani ya bahasha. Nyinyi watu wa Chwele mko mbele sana, si ndio? So otherwise asante sana, tutapanga hiyo kazi ingine pamoja na tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupeleke Kenya mbele. Sawa? So hapa tuko na viongozi wenzangu, si mnajua Papa wa Roma jameni? Omwami Moses Masika Weta, si awasalimie? Haya, pale tuko na mama Wambilianga, mpigeni makofi. Hapa tuko na mbunge wetu wa Chwele na Kabuchai, anaitwa nani? Majimbo Kalasinga. Hapa tuko na mbunge wetu wa Kanduyi, anaitwa Mheshimiwa Makali, si ndio? Hapa tuko na Mheshimiwa Dan Wanyama, mbunge wetu wa ng'ambo hii hapa Webuye West. Tuko na mbunge yetu wa Webuye East, Bwana Investor.
Yuko hapa huyu mzungu. Maana hiyo. Hapa tuko na John Chikati, mbunge wetu wa Tongaren. Pigeni makofi. Hapa tuko na mbunge wetu John Waluke wa hapa Sirisia. Yeye ndio mwenyekiti wetu wa wabunge wote wa Western. Si ndio? Tuko hapa na Mwambu Mabonga, alikuwa mjumbe wetu wa Bumula, lakini yeye sasa ni chairman wetu. Anafanya kazi ya serikali huko na mimi. Niko hapa na muungwana anaitwa James Kanini Kega. Huyu ni mbunge wa East Africa. Mnamjua huyu jamaa? Haya. Niko hapa na senator wa kutoka kule Laikipia, anaitwa Senator Kinyua. Mnamjua? Nyinyi mnajua ati Laikipia iko wapi? Ni pande hii ama ni pande ile? Mimi naona mko na network. Geography yenu si mbaya. Umesema iko pande hii? Haya, tuko na mbunge wa senator wetu wa Meru anaitwa Kathuri Murungi, na pia ni deputy speaker wetu wa bunge la Senate, si ndio? Si umeona watu wameanza kukupika mapema, na kuna wengine wamejazana kule town wanangojea nyinyi kesho, si ndio? Na hapa tuko na MCAs wetu, eh? Tuko na askofu, tuko na Askofu Titimas Baraza. Huyo muungwana si mnamjua? Sijui anapanga panga nini. Sasa wewe bishop umeanza kuhubiri na watu hawajafika kanisani. Huyu sasa bishop amehubiri Ijumaa na kanisa ni Sunday. Sasa wewe ngojea kidogo ifike Sunday ama namna gani? Haya, na tuko pale na mtu ya kufuela, si ndio? Kenneth Lusaka Makelo, si namna hiyo? Si Papa wa Roma utusalimie hawa watu ndio tuende. Na Mgongo yuko area. Mgongo yuko area. Wetu wa hapa. Pigeni makofi huyu muungwana. Very good.
Vechwele mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Mwasangalile khubona omwami. Mheshimiwa Rais, wewe unajua mambo ya Chwele inakuanga tu nywe. Tulikuja tukasimama pale kwa soko ya kina mama, hao watu wangu wote wakasema kura ni kwako, na hawakuchelewa, waliangusha zote mpaka ukaingia kuwa rais. Enye vala iko tunakuja kuambia asante isiyo na kipimo, na nataka kuwashauri watu wangu, hii serikali ya Rais William Ruto ni serikali yenu. Nyinyi ndio mlipiga kura na Wakenya wengine. Na katika kule Nairobi, serikali iliyopita tulikuwa na waziri mmoja tu kutoka region hii yetu yote. Sasa tuko na Musalia, tuko na Nakhumicha, tuko na Ababu Namwamba, tuko na Papa wa Roma, tuko na watu wengi katika serikali ambao watawafanyia kazi. Tuko na ma PS wetu, Dr. Mukhwana anatoka hapa, Kisiang'ani anatoka hapa Kamukuywa, Harry Kimtai anatoka hapa Kaptama, na vijana wengi ambao wamepewa kazi. Ken Nganga amekuwa hapa, amechaguliwa kuwa balozi kwenda wapi? Uarabuni. Msichana ya Nangulu kutoka hapa amechaguliwa kuwa balozi kwenda Senegal, na wengine. Huyu rais anawapenda hawapendi? Anawapenda hawapendi? Nataka kuwaomba kesho, mtu asimwambie tunahitaji kadi kuingia kwa stadium. Munakuja tu na kuingia, hakuna kadi ya kuingia. Saa 12, saa 1 muwe mmeketi. Kenya yote iko hapo na mtajivunia kuwa watu wa Bungoma. Khulaendelea khusimana. We stand before you with the president to assure you the people of Chwele and Bungoma, we shall never let you down. Tutatembea pamoja, tutawafanyia kazi, tutapendana na mambo itakuwa sawa. Murio munoko.
Chwele. Wacha mimi nimalizie hapo. Mniruhusu niende nifanye ile kazi ingine.
Najua nyinyi mmenipatia kazi kubwa sana. So nasema asante sana, orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana.